Wa nisyanu lfadli wal ihsan, na kusahau yale mazuri ambayo kwamba mtu aliofanyiwa na ule wema, sababu liuqubati rrahman, hii ni sababu ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ya ma'shara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqna, toeni swadaka. Mtume anawalingania wanawake, ya ma'shara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, lakini nyinyi wanaume, wanawake wako huko, sio nyinyi. Ya ma'shara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, nadhani wananisikia huko. Tasaddaqna, toeni swadaka. Kwa nini? Mtume akasema fa inni uritu kunna akthara ahli nnar, hakika yangu mimi mtume wenu Muhammad nimeonyeshwa nyinyi wanawake mtakuwa wengi sana motoni. Faqulna, wakasema hao wanawake, wabima ya Rasulallah, na ni kwa nini ewe mtume wa Allah mpaka tuwe wengi motoni? Qala, mtume akasema, sababu ya kwanza, tukthirina laana, mnakithirisha mambo ya kulaani. Niambieni, ni kweli si kweli? Mnakithirisha mambo ya kulani. Wanawake midomo yao matusi yako hapa nje nje, hapa nje nje. Mume ametoka huko amechoka na mambo yake, anatarajia akifika nyumbani apate kitulizo cha moyo wake, lakini akifika ndo anakaribishwa na kila aina ya mambo huko, kila aina ya mambo atakaribishwa nayo. Mtoto wako leo amefanya hivi, haja hata vua nguo za kazini, hajavua shaka. Mtoto wako leo kafanya hivi, basi nikwambie jirani yako leo kafanya hivi. Yote hayo ya kazi gani? Si uniache nipumzike basi. Lakini leo wanawake wana masala kama haya, tukthirina laana, wanakithirisha mambo ya kulaani laani. Na hasa hasa inakuwa wakati gani? Wakati ule kakuomba kitu. Kuna harusi shekhe, na hizi harusi ndo zatupeleka mbio, si wanaume shekhe, hatuli wala hatuvai vizuri harusi hizi. Kuna harusi shekhe, ehe, kuna mchango wa harusi, mchango 10,000. Haya, nimeelewa. Na mimi kuna nguo tatu nazitaka, kila nguo ina gharama ya 5,000. Jumla elfu ngapi hizo? 15. Ukichanganya na ile 25. Balaa. Kuna nauli shekhe, siku atakazokaa kule shekhe, hapo si mshahara wako ashaula hapo. Ukimwambia ya kwamba mimi mke wangu wewe uwezo mbona sina, tuangalie maisha yetu tunavyokwenda, tununue kwa kadiri ya kiwango chetu cha fedha. Mimi naona tushakosana mimi na wewe, tushakosana. Babake fulani, babake fulani, kama alikuwa anaitwa my love, siku utaitwa na jina la mwanao. Babake Muhammad, naona wanitafuta na utanipata leo. Ah bana, kaa na shida zako. Maneno anayoyasema, mimi nataka huko unakokwenda huko, gari ikupitie ikumalize kabisa, ukiletwa hapa maiti wewe. Angalia laana hiyo shekhe ya wanawake. Kwa kosa lipi sasa? Kwa mchango tu wa harusi ndo anaambia hayo maneno. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini mtume akasema la pili, watakfuruna alashira, nyinyi mnapinga na kukanusha kila wema mnofanyiwa na waume zenu. Ni kweli si kweli shekhe? Mwanamke mfanyie wema miaka yako yote, lakini siku hiyo jambo dogo tu, katamani kuku na chipsi, kuku mzima yule na chips, akwambie bwana, pita hapo Kilimanjaro Hotel bwana, letee kuku na chips. Ukamwambia inshallah nitakuletea mke wangu, haina shida bwana. Ukija ukiingia ingia na mifuko tofauti, mifuko ya unga ya sima na ya ngano. Ukija akupokea mwenyewe kwa shime zote. Akija akifanya hivi, jambo la kwanza angalia nini? Kuku na chips. Akija akifanya hivi, hakuna kuku na chips. Sikiliza maneno atakayokuambia. Wallahi, we tangu unioe hujanifanyia jema lolote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anapinga wema wote waliomfanyia katika maisha. Sasa ukitaka ulipwe wema baada ya kumfanyia mema yule mwanamke, kinachofuata nini? Ni kumwacha tu. We mshenzi sana, wajua ninavyohangaika huko mimi, wajua ninavyoteseka mimi, natukanwa huko ninapofanya kazi, alafu we badala ya kunituliza nimekuletea unga au angalau watoto wale, wewe unataka kuku tu na chips, unajiangalia wewe tu hapo, uangalie watoto wako. Kesho utamwacha huyo mwanamke usipovumilia. Kuwa na kidogo angalau imani na utulivu.
Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 304, Muslim kaipokea kwa nambari 80. Namaliza kwa maneno haya, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wataghafulu anil uyubi, unapoamua kupotezea zile aibu za mke wako, wa dhikru al-fadail, na kuyakumbuka yale mema aliyokufanyia mke wako, min fi'li al-kirami, haya ni miongoni mwa matendo ya wale watu waliokuwa wema na wacha Mungu. Qala Amru al-Makki, amesema Amru al-Makki, min al-muru'ati, miongoni mwa murua, yani murua tunaweza kusema ni wema. Miongoni mwa wema uliokuwa mkubwa kwa mwanadamu, ataghafulu an zalali likhwan, ni pale anapokuwa na tabia ya kupotezea na kuacha yale makosa anayofanyiwa na wenzake. Fulani kakufanyia makosa, msamehe shekhe, mwambie Allah atakusamehe shekhe. Haya maneno utayapata kwenye kitabu Sifatu Safwati Libni al-Jawzi, ukurasa 531. Wallahi haya maneno ya mwisho yanikumbusha kisa cha shekhe wangu Mwenyezi Mungu amrahamu, Sheikh Sirajur Rahmani Nadawi al-Qadhi, ambaye alikuwa ni mudiri wa Kisauni pale. Wakati mmoja rafiki yetu mmoja anasoma na sisi, lakini ana wake wangapi? Watatu. Ni mwanafunzi shekhe, ana wake watatu. We kaa tu mpaka upate kazi ndio uoe. Mwenzako anasoma ni mwanafunzi na ana wake watatu shekhe. Siku hiyo nyumbani kumekwama, ameondoka hakuacha hata shilingi shekhe. Amekuja pale madrasa, anasema leo namsubiri shekhe aje angalau anisaidie ama anikopeshe hata chochote, angalau familia yangu ifanye nini, ipate tonge ya jamaa. Basi tumekaa pale, shekhe ndio huyo akaingia na prado yake pale. Alipoingia, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akaingia ofisini. Jamaa akamfuata ofisini shekhe. Akifika ofisini anamwambia shekhe, nimekuja nataka unisaidie leo, familia yangu haina kitu. Shekhe akamwambia kusema kweli leo mimi sina pesa, lakini jamaa akiangalia kanzu ya shekhe hapa ni nyeupe, alfu alfu zimechora hapa. Sasa hapa mimi nafanyaje? Shekhe ananiambia hana pesa, na hapa nikiangalia yuko na pesa. Yule bwana alitia mkono mfukoni shwa, akazitoa zile pesa shekhe, akahesabu alizotaka akatia mfukoni shekhe, zilizosalia akazirudisha mfukoni mwa shekhe. Shekhe alifanya nini? Alimpiga ngumi? Hakusema chochote. Shekhe alimwambia Allahu yahdik, Mwenyezi Mungu atakuongoza inshallah, Allahu yahdik. Yule bwana akaondoka. Jalia wewe ndo shekhe, alafu ndo zimetolewa kwa kalika hapo,